Mambo vipi? Karibu tena. Ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019, tukiwa tunasherehekea siku ya wakulima duniani. Kila tarehe 8 ya mwezi wa 8 huwa tunasherehekea siku ya wakulima duniani ambayo tunaita 88 Day kama ambavyo unafahamu. Happy 88 Day kwa wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Lakini siku kama leo wamezaliwa watu tofauti tofauti katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hapa Tanzania tunaanza na Barnaba Classic, amezaliwa siku kama leo. Habari kwa Barnaba Classic, miongoni mwa wasanii wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri kabisa katika tasnia ya muziki huu wa Bongo Flava. Miongoni mwa watu ambao wamejaliwa sauti tamu za kumtoa nyoka pangoni ni Barnaba Classic. Kama ukimfuatilia unaona namna ambavyo anakuwa anafanya. Lakini amezaliwa pia mtoto Hamisa na Diamond Platnumz, na kuwa namzungumzia Dylan Dully. Jina lake kamili anaitwa Abdul Nasib Abdul Juma. Abdul Nasib Abdul Juma aliitwa jina la baba yake na Diamond Platnumz. You know kwamba Diamond anaitwa Nasib Abdul. Kwa hiyo Hamisa aliamua kumuita mtoto wake jina la babu yake, anaitwa Abdul Nasib Abdul Juma. Ingawa Diamond Platnumz mwanzoni kabisa hakuweza kutoa hilo jina kipindi wanaongea zungumza zungumza, kabla hata Hamisa hajaanza vile vitimbwi vyake, Diamond alikuwa anataka mtoto wake Dylan. That's why unaona hata katika peji yake anatumia baby Dylan, ambayo na baba yake ndio jina ambalo alikuwa analipenda hivyo, lakini hakukataa. Na hata katika jina lake ambalo lipo katika cheti cha kuzaliwa anaitwa Abdul Nasib, jina la baba yake na Diamond Platnumz kama ambavyo unafahamu anaitwa Mzee Abdul Juma Isaac Lulenji. Kwa hiyo ndio jina la mtoto wake na Hamisa. Hamisa na Diamond Platnumz mtoto wao ametimiza miaka 2. Habari kwako baby Dully, tunakutakia kila laheri katika makuzi yako. Mwenyezi Mungu akamjalia kae ni mtoto mwema, kwa sababu alizaliwa mwaka 2017, mwaka juzi kama unakumbuka, ndo alizaliwa na leo ametimiza miaka 2. Mtoto fulani ambaye amepata misukosuko mingi sana katika kuzaliwa kwake. Huyu amekuwa akimzungumza hivi. Kwanza ujauzito wake ulikataliwa kama unakumbuka. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza aliukataa ule ujauzito, hakuweza kukubali kama ni ujauzito wake mwanzoni. Baadaye akaja akakubali, lakini akasema ikawe siri. Akamwambia kwamba Hamisa, mimi ni baba wa ujauzito huu, lakini usiweze kusema katika media, usiwaambie watu, usiwatangazie, ikawe ni siri, kwa sababu kipindi hicho Zari alikuwa yuko na Diamond Platnumz, kwa hiyo alikuwa na mahusiano mengine na Mama T, kwa hiyo asingeweza kumweka wazi hadharani Hamisa kwamba na ujauzito wake. Mambo yalikuwa ni mengi ambayo yalisemekana huko katika mitandao. Hatimaye Hamisa alivyoona kwamba ipo haja ya yeye kuweza kutibua, akaanza kuita Mama D, Mama Do, Mama Du, Mama Diamond, sijui Mama nini, Mama Simba, vitu kama hizo vikawa vinaendelea sana katika mitandao. Mwisho siku akaanza kuvujisha baadhi ya video, mwisho siku mpaka Diamond akaona sasa imekuwa hivi basi haina shida. Baada ya mtoto kuzaliwa, Diamond akaja akakiri kabisa katika vyombo vya habari, akasema ni kweli ni mtoto wake, ingawa hakuwa anataka yule mtoto ajulikane hivyo kwa sababu alikuwa anamheshimu sana Zari, na kwa kuwa Hamisa ameamua kuweka wazi, basi ni mtoto wake, lakini hawana mahusiano, watakuwa wanaendelea tu kumhudumia mtoto. Lakini walifikia tu mpaka wakafikishana mahakamani kama unakumbuka, kuhusiana na child support, mpaka watu wafikishana mahakamani katika matumizi ya mtoto, malezi ya mtoto. Lakini mwisho wa siku tunaona siku hizi wamekuwa sawa, yani hata husikii kelele tena Hamisa sijui ameenda mahakamani sijui kudai hela ya nini. Hapo katikati nakumbuka ilisemekana kwamba Hamisa anadai 600,000 kwa ajili ya kumfanyia mtoto tohara, lakini mwisho wa siku Diamond akakuja kusema kwamba ni uongo, Hamisa hakudai ile pesa, ni maneno tu ya watu, ilikuwa ni shilingi 60,000 na wala alikuwa tu anazungumza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo, lakini havikuwa na ukweli kwa kiasi hicho ambacho watu walisema ni 600,000, kumbe ilikuwa ni shilingi 60,000. Kwa hiyo wamekuwa ni wazazi ambao wanalea mtoto wao, na tunaona hata Diamond Platnumz siku hizi amekuwa karibu sana yule mtoto. Alivyoenda katika Wasafi Festival pale mkoani Tabora alikuwa naye, katika birthday party ya mtoto wa Makonda alikuwa naye. Amekuwa ni mtu ambaye siku hizi anamjali sana yule mtoto na kumpenda tofauti na zamani. Kwa hiyo hata katika Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kumposti na kumtakia kila laheri mtoto wake katika siku yake hii ambayo amezaliwa. Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba yaweza kuwa anaweza simposti kulingana na Tanasha yuko pale, lakini Tanasha anazuiaje mtoto kupostiwa na baba yake? Alikuwa Tanasha anajua kabisa Diamond ana mtoto, unajua eh. Lakini wengine wakawa wanasema kwa sababu mama yake Diamond Platnumz hampendi, anaweza pia simposti. Hatuwezi kujua sababu ni nini, lakini Diamond Platnumz amekuwa siku hizi akimposti katika Insta story yake, na hata baadhi ya picha akiona yule mtoto anaposti katika peji yake anaenda anachukua na kuja na reposti. Kuna siku mtoto akawa amevaa kanzu alafu anachezea hivi simu, Diamond Platnumz akaenda akacomment pale share ubwabwa kama kutaniana, alafu akachukua ile posti ile picha akaenda kuposti katika Insta story yake, akamtagi kwamba Simba mwenyewe, Simba mtoto Shehe Ubwabwa, muone na kanzu yake kama vile anamtania. Kuna siku tena akaposti wimbo, anaimba ule wa babu yake ule wa Dudu la Yuyu. Diamond akachukua ile screenshot akaenda akaposti akasema kwamba ngoma ya familia. It means kwamba ni mtoto ambaye anamkubali sana kwa sasa hivi kulingana kitu kingine, unajua watoto wake wale wako mbali, Tiffah na Nillan, alafu kuwaona imekuwa mtihani sana. That's why anaona bora labda kae karibu na huyu ambaye yuko naye hapo hapo Dar es Salaam waweze kupatana. Hata zile kelele za matumizi siku hizi zimepungua. Kina Mange walikuwa wanamchamba sana Diamond Platnumz, amhudumie mtoto sijui afanye nini, lakini siku hizi anamhudumia sana, na amekiri kwamba Hamisa ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wanauelewa tofauti na Zari. Anasema linapokuja swala la mtoto anahudumia tu mtoto, lakini ameshakubali hawana mahusiano wala vitu vingine, kwa hiyo wabakie kulea mtoto wao. Kwa hiyo kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kushare, akamposti picha fulani mtoto wake ambaye ni photoshoot fulani amefanya, ni kama mtoto fulani ambaye unajua wale watoto wa Kimasai Morani wale wako porini wanawinda. Kwa hiyo akaposti akasema another lion was born Dylan, akamtagi pale. Alafu akaja akaposti tena nyingine D Lion, alafu akamtagi pale Dylan, picha tena nyingine ambayo tofauti na ile aliyoposti mwanzoni, ikawa imeishia vile. Lakini pia kwa familia ya Diamond Platnumz wameweza kumposti huyu mtoto kama ambavyo walifanya kwa Tiffah. Tukianza na shangazi yake Esma Platnumz, yeye pia alimposti kupitia Instagram page yake sio mtoto picha ambayo Diamond pia aliposti mwanzoni, alafu akaandika happy birthday to you Toto D, Aunt Esma loves you, alafu akamtagi pale Dylan, akamwekea vile vikopakopa vile na vile vi emoji vya kuwish birthday mtu. Lakini pia tumeona Queen Darleen pia alikuja akamposti, ambaye ni anti yake mwingine, aliposti akaandika kwamba my uncle Dylan, alafu akaposti vile vi keki vile na vile vimishumaa nini pile. Lakini pia tumeona mtu mwingine ambaye amemposti mama yake. Sasa tukija kwa Hamisa Mobeto, ameposti mpaka yani ukienda katika peji ya Hamisa picha zimekuwa ni nyingi. Unafahamu kwamba ni siku ya mtoto wake, kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kumzuia kuposti hata picha 20, ataposti kwa vile anavyopenda. Alianza na posti moja akasema happy birthday to my lion, akamtagi pale Dylan, alafu akasema nakupenda sana. Nyingine akaja akaposti happy birthday son, picha tofauti tofauti. Nyingine akaja akaposti baba Misha, akimaanisha kwamba baba yake na Hamisa. Sasa mama yake Hamisa anapenda sana kumuita mume wangu. Katika Instagram page ya mama Hamisa, yeye ameweza kumposti akiwa na mjukuu wake yule mwingine, mtoto wa Hamisa yule mkubwa ambaye amezaa na Majizo, alafu akaandika happy birthday baba Micha, akaandika vile kaka vi emoji. Nyingine akaja akaposti akasema lihabi happy birthday mume wangu, happy birthday kipenzi changu, mume wa maisha yangu, akawa anamtagi pale. Lakini katika Instagram page ya huyu mtoto yeye ameposti, amejiposti, yaani tunajua ameposti mama yake, alafu akaandika it's my birthday 2 years, alafu akamtagi pale mtu ambaye amempiga zile picha. Diamond Platnumz akaenda pale chini akacomment akasema D Lion to the world, akawa ametagi pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeona familia yake imemposti sana. Lakini mbali na hapo kuna baadhi ya celebrities mbalimbali kwa hapa Tanzania wamemposti, akiwepo Batul Actress amemposti akasema happy birthday to you Lang Lion, alafu kule mwishoni akamposti tena Baby Tiffah akasema happy birthday to you Princess T. Muna Love pia ameweza kumposti mtoto huyu akasema aligonganisha picha ya Dylan pamoja na ya Tiffah akawaposti kwa pamoja, afu akaandika mkipita katika mafuriko mimi nitakuwa pamoja nanyi, mkipita katika mito haitawashinda nguvu, mkitembea katika moto hamtaunguzwa, mwali wa moto hautawaunguza. Akaandika pale Isaya 43 mstari wa 2. Happy birthday watoto wazuri Dylan pamoja na Princess Tiffah. Mungu awape afya na uzima, mkawe watoto wa baraka na mafanikio katika familia. Haya, tuwatamkie maneno ya baraka watoto wazuri, kama ameposti vile. Baadhi ya watu wamempongeza sana Diamond Platnumz kwa kutokumsahau mtoto wake, kwa sababu watu wengine walitarajia labda anaweza akamsahau asimposti. Unajua sababu zingine ambazo watu wanazijua wao kulingana na mtoto huyo alianza kumkataa toka mwanzoni, lakini imekuwa tofauti, ameweza kumuwish na familia yake imemuwish. Kitita kimekuja, mama Diamond Platnumz hajaweza kumposti mtoto huyu, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu ambao wamedoubt wakasema kwamba inakuwaje, na maana huyu mama bado hajamkubali huyu mjukuu wake hata kuweza kumuwish katika birthday party yake. Tunakumbuka kwa Tiffah alianza saa 6 usiku akawa anamposti Tiffah na mpaka dakika hii bado anaendelea kumposti. Ukipita katika Insta story ya mama Diamond Platnumz utaona bado anaendelea kumposti Tiffah, anamwandikia kwamba wewe ndio bosi wa Wasafi, hata iweje hakuna ambaye atakuja kubadilisha, nothing can change, kwamba eti hutokuwa mtoto Diamond Platnumz na wewe ndio bosi wa Wasafi, Wasafi wote mfahamu huyu ndio bosi wenu. Lakini kwa Dylan hajaweza kuposti kitu chochote kile, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mama huyu amekuwa na ubaguzi. Nikukumbushe tu kwamba huyu mama na Hamisa hawaelewani, na Hamisa alimchukiza baada ya kumuitia waandishi wa habari. Huyu mama na Hamisa walikuwa mashoga wakubwa sana. Nakumbuka hata katika ile 40 ya Tiffah alikuwa huyu mama ana ushoga na Hamisa. Hamisa alienda akamtunza Zari mahela mengi kwa na huyu mama alikuwa pale pembeni. Na pia ukitoka katika 40 ya Tiffah kwenye birthday party ya mama huyu, kuna mwaka mmoja Hamisa alienda akamtunza hela, wakati wanashona sare, wanapendana kiasi kikubwa, lakini Hamisa alikuja kumkwaza pale Diamond Platnumz alipomtuma huyu mama na Esma wakamtazame yule mtoto baada ya Hamisa kujifungua. Hamisa akawaita waandishi wa habari. Kile kitendo kilimchukiza sana mama Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa bado Zari yupo katika familia yake, kwa hiyo akaona kwamba akionekana tena ameunga mkono lile Zari anaweza akamchukia pia. Kwa hiyo aliumia sana kiasi kikubwa, akaamua kumchukia Hamisa maisha yake yote. Sasa hata zile voice notes zilivyovuja, yule mama alikuwa anachamba kweli kweli, amekuwa anaunga mkono wale watu ambao wanamchamba Hamisa, hajawahi kumsupport Hamisa. Kuna kipindi fulani alikuwa anamchukia sana mtoto, akasema bibi anamchukia, lakini siku moja Diamond Platnumz akaenda akamchukua yule mtoto akaenda naye pale katika duka la nani huyu Esma Platnumz pale Sinza Afrika sana, akapiga picha na bibi yake, akapostia kwenye peji ya Diamond Platnumz, mama Diamond akakomenti, akaa naye pale, wanacheza pamoja, anamuuliza nani mume, nani mume, wanacheka pamoja, wanafurahi. Toka hapo haikuwahi kutokea tena, na ilionekana alifanya tu vile kwa sababu mtoto alipelekwa pale dukani na aliyempeleka alikuwa Ni baba yake, lakini mapenzi na mtoto huyu inaonekanaga kama hayapo kabisa, kitendo ambacho mpaka leo hajaweza kumuishi wala kumpost kwa namna yote ile, mpaka watu wanasema kwamba bibi, unajua hizi sababu zingine za kukosana na Hamisa ziweke pembeni, huyu ni mjukuu wako, huyu ndiye atakayebeba jeneza lako na kutoa ndani, anaenda kukudumbukiza katika mwanandani, katika maisha yako ya safari utakayoelekea safari ya akhera. Kwa hiyo unapoendelea kumchukia huyu mtoto huwezi kupata baraka, kwa sababu mtoto hana chuki na wewe, haja kukosea chochote. Mchukie Hamisa lakini mpende mtoto. So kila mtu amekuwa akidropisha comment zake katika hilo, lakini wacha nikurejeshe mwaka mmoja nyuma katika birthday party ya mama huyu. Diamond Platnumz aliweza kumuishi kwa namna tofauti sana. Alimwandikia waraka fulani hivi kulingana na malezi ya watoto wake, akamwambia kwamba mama yangu, naomba uwapende watoto wangu wote, usiweke matabaka kwa watoto, wazazi wao wanakukosea najua, lakini hii ni damu yangu mimi, tofauti zao na mimi na wewe ziweke pembeni, wapende wajukuu zako, mpende Dylan, ni mjukuu wako tu, hata ufanyeje. Lakini yale maneno ya Diamond Platnumz kwa mama yake hajaweza kumuingia na hisi that's why mpaka leo hajaweza kufanya kitu. Mwaka jana mwezi wa saba, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2018, mama huyo akiwa anasherehekea birthday party yake, Diamond Platnumz alimposti alafu akamwandikia hivi: I can't stop wishing you a birthday mom, cause I love you so much. Najua kiasi gani pia unanipenda mwanao, unanipenda kiasi kwamba hata unachukia yoyote anayejaribu kufanya kitu cha kuniharibia katika maisha yangu, utanilinda na kunitetea, hata kama pengine mgomvi nilikuwa ni mimi mwanao, ila you will always be on my side. Katika kusherehekea siku yako hii kuu ya kuzaliwa, ningeomba pia kama unipendavyo mwanao, pia uwapende wajukuu zako wote, kwani ni wadogo na hawana hatia wala hawajui chochote. Najua wakati mwingine wazazi wao wanakukuazaga sana kutokana na issue zetu binafsi za mimi na wao kukuingiza wewe ama kukuletea lawama wewe, ilhal maskini ya Mungu hata napowatoaga hujui, unaonaga tu na wewe ghafla niko na fulani. Na kwa umri niliofikia, hata kama hupendezi kiasi gani, ila huwezi nichapa viboko ama kunicontrol kuwa eti kwa nini niko na fulani. Hivyo ni kosa langu mimi binafsi, ila wao wanatakaga kukupa lawama kama wewe jaji wa mahusiano yangu. Ila kwa upendo wako kwangu, naomba unisamehe mie, kwani ndiye chanzo cha hayo yote, na uwapende wajukuu zako wote, kwani ni watoto na hawajui chochote, na wakukwazapo wazazi wao wahukumu wao, hata wakitumia ngao ya watoto kukukwaza. Watu wa mtandaoni watasherekea na kuunda timu kwa faida za mama wa watoto, ila si kwa faida za watoto, maana hakuna hata mmoja alowahi kunichangia hata hela ya Pampers kwa hawa watoto. Na wakimaliza kuchonganisha familia yetu kupitia mitandao, wao wanarudi makwao kukaa na familia zao, huku wewe wakikutengenezea matabaka katika familia yako. Mama yangu kipenzi, familia niliyokuletea mwanao ni Dylan, Princess Tiffah, Prince Nillan, hao ndio familia yako kutoka kwangu, na siku nikioa huyo ndio atakuwa mwingine kwenye familia. Na kupenda sana na kutakia maisha marefu yenye furaha na afya tele mama, na kupenda. Akamtagi pale mama yake. Ilikuwa ni post ya Diamond Platnumz mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2018 katika Instagram page yake, ambayo alimuishi mama yake kumtakia kila laheri katika siku yake ya kuzaliwa, lakini alimuishi kwa namna tofauti sana, kuweza kumwambia kwamba asiweke matabaka katika wajukuu zake, awapende wote kwa sababu ni familia yake, yeye ndiye ana makosa. Kuna muda mwingine ukuta labda Hamisa alikuwa anamchukia mama yule mama, anasema mama anaingilia mahusiano, lakini kitendo ambacho muda mwingine labda anaona wanamsema vibaya mtoto wake, sasa ikawa mzazi anaweza kaingilia. Sasa akamwambia kwamba hata kama mimi nikikosana na wazazi wao au wazazi wao wakikuwekea chuki wewe kwa njia ya watoto, labda umpendi mtoto ufanye nini, wewe wachukie wazazi wao, lakini watoto wapende. Mpende mjukuu wako Dylan, mpende Tiffah, mpende Prince Nillan, kwani hao ndio familia yangu mimi niliyokuletea. Ikitokea nikaoa, basi huyo ndiye atakuwa ameongezeka katika familia yangu ambayo nimekuletea hapa duniani. Na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba ana familia nyingine ambayo ameiongeza ni Tanasha, na ikitokea Mwenyezi Mungu akamjalia Tanasha akajifungua salama, basi atakuwa ni familia ya 4 katika watoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo maneno ya Diamond Platnumz kwa mwaka jana kwa mama yake ni kama vile labda hakuyaelewa, kwa sababu hata mwaka huu hajaweza kumuishi. Na hata mwaka jana baada ya kupostiwa vile tunafahamu inaanza birthday ya bibi ndio inakuja birthday za wajukuu. Hata alipofika katika birthday ya mjukuu wake hata mwaka jana hakuweza kumposti. Kwa hiyo inaonekana the same tu mwaka huu hajaweza kufanya hivyo, lakini sijui, hatuwezi kumsemea mama wa watu, yaweza kuwa hata hana mawazo hayo ambayo watu wanayaanza katika mitandao. Lakini story ni hiyo, birthday kwa baby Dully, birthday baby Dylan, leo ametimiza miaka 2, baba yake ameweza kumuishi hivyo. Lakini kuna habari njema ambayo inakuja, na ikitokea kama tutaweza kuipata location, hatutosita kukuletea story kamili. Tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ameandaa party kubwa sana kwa mtoto huyu na itafanyika usiku wa leo maeneo fulani hivi. Kwa hiyo kaa chonjo na YouTube channel yetu uzidi kupata taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea, kwa sababu tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz anamfanyia mtoto wake party kubwa Sana ambao hajawahi kumfanyia, kwa sababu mwaka jana alienda tu pale Wasafi akalishwa keki akiwa na mama yake. Diamond akanunua keki pale wakafanya kama kipati ambacho hatuwezi kusema kama ni party, ni ile tu kumlisha mtu keki nini na nini, ikaishia pale. Kwa hiyo kinachokuja kutokea kwa mwaka huu, anamfanyia bonge la party, ni kama kumkomesha Zari kwamba hajamfanyia Tiffah au inakuwaje? Wacha tuone kitakachotokea. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose comment na kulike kwa story mbalimbali. Karibu ujisikie uko nyumbani. Asante.